Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka tujifunze maono au ndoto 8 kwamba sauti ya Mungu ya kutisha inasema nawe na inasema kwa sauti kubwa, nawe husikii kabisa. Kusoma Zaburi 29:3-5, maandiko anasema sauti ya Bwana i juu ya maji, Mungu wa utukufu alipiga radi. Bwana yu juu ya maji mengi, sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama. Sauti ya Bwana yaivunja mielezi, naam Bwana aivunja vunja mielezi ya Lebanon. Kusoma Yohana 6:63, maandiko yanasema kwamba Mungu ni roho. Kwa nini? Maneno yake ni roho, tena ni uzima. Ukisoma Waebrania 4:12-13 anakuambia neno lake lina nguvu, lakini Waebrania 12:29 maandiko yanasema Mungu wetu ni moto ulao. Unapoona ndoto hizi 8, jua ni sauti ya Mungu inasema kwa upande chanya au hasi, inategemea ni nini umeona. Je, kitu ulichokiona kilikuwa kinaleta furaha au kinaleta huzuni? Kusoma Yohana 10:10 utaweza kutofautisha kama inahusisha hivi vitu vitatu: kuchinja, kuiba na kuharibu, jua ni shetani. Lakini kama ni kukupa uzima kisha uwe nao tele ndotoni, jua hiyo ni sauti ya Mungu mwenyewe anakubariki au anakuokoa. Lakini kama ni sauti negative, jua ni sauti ya shetani ya kutaka kukuangamiza. Ndoto zote Mungu ndiye anayefunua, Roho Mtakatifu ndiye anayefunua, ila anaweza kufunua baraka zake kwako au maelekezo yake kwako au maonyo yake kwako, au anaweza kufunua ajenda za shetani. Kwa ukiona ndoto mbaya, si kusema shetani ndiye amekuonesha ndoto. Aliyekuonesha ni Mungu, ila amekuonesha ajenda za adui. Na hata kama ni ndoto njema, ni Mungu pia huyo huyo amekuonesha, japo sasa ameonesha kile ambacho yeye amefanya. Kwa sababu Yohana 10:10 shetani anakuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu yeye ndiye anayetupa uzima kisha tuwe na utele. Lakini si hilo tu. Kwa nini nasema si hilo tu? Lazima tuelewe Mungu anatupenda. Kusoma Yeremia 29:11 maandiko anasema Mungu anatuwazia mema, kutupa tumaini siku za mwisho. Hata kama tuone ndoto mbaya, lakini ndoto ile Mungu anatujulisha tuchukue hatua, tumuite, atuitikie, atuoneshe mambo makubwa na magumu tusiyojua na atukomboe. Yeremia 33 mstari wa 3. Ndoto ya kwanza ni ndoto unashangaa unaona radi. Sasa angalia, radi ilikuwa inaangusha maadui zako au ilikuwa inakuangusha wewe? Utagundua kama unaangushwa wewe, ni sauti ya shetani ya kutaka kuangamiza maisha yako, kuchinja, kuiba na kuharibu. Angalia imepiga nini? Watoto wako, ndoa yako, familia yako, simu yako. Kama ni simu, ina maana mahusiano yako, aidha ya watu muhimu, mahusiano yako na Mungu, lakini pia ndoa yako. Je, ni vyombo vya ndani? Ni nyumba yako? Kama ni nyumba, jua ni wewe utapata madhara. Kama ni gari lako, hatima yako. Kama ni kikombe chako, ina maana baraka zako. Kama ni viatu vyako, ina maana nafasi yako kama mwanaume, au ulinzi wako, au nafasi yako kama cheo na vitu kama hivyo. Lakini mbili, ndoto unaona moto. Je, moto unaona unaleta madhara? Ni shetani. Unaokoa, unakusaidia kupika au unakusaidia kuchoma kitu kibaya ambacho kilitaka kushambulia, jua ni wokovu wa Mungu, maana pia Mungu wetu ni moto ulao, sema kitabu cha Waebrania 12:29. Lakini tatu, angalia umeona umeme. Je, umeme unawaka vizuri ndani ya nyumba? Ina maana wewe una nuru. Lakini kama unaona umepata shoti, ina maana shetani ameanza kuleta mashambulizi, au utaweza kupata changamoto na utaanza kupata giza au magonjwa au mateso au vikwazo. Tano, ndoto unaona mbingu zimefunuka. Je, unaona zimefunguka? Unaona malaika wanapanda kushuka? Au unaona mambo mema unayaona? Au unaona vita na vitu hatari vinataka kukuangukia? Labda unashangaa jua linataka kukuangukia, au unaona giza linatiwa, ina maana Mungu anaonya. Lakini ukiona mema, jua linawaka vizuri au Nyota zinawaka vizuri au malaika, jua ni neema ya Mungu iko upande wako. Lakini kitu cha sita, unasikia sauti kama baragumu au maji mengi. Je, hiyo baragumu ilikuwa inakutisha ukaogopa ndotoni au ulikuwa una amani? Kumbuka Mungu pia anaongea kwa baragumu. Unaona umesujudu, ina maana ni Mungu. Au unaona una amani, jua ni Mungu. Lakini kama unaona ni unatishika, unaogopa, unakimbia ujificha, jua Mungu anakuonya kuna jambo ulirekebishe. Saba, unaota uvumi kama upepo na kimbunga. Je, unaona ule uvumi kama upepo ni wa wastani, ina maana ni amani, starehe na sauti ya Mungu au sauti ya Roho Mtakatifu. Lakini kama unaona ni kimbunga, vitu vinapeperuka, vinaharibika, jua ni maripo ya Mungu au adui anataka kushambulia, au kuna kitu kinakuja kama hukumu kwenye maisha yako, au kitu ambacho unaona kinapeperushwa. Je, unaona ni nguo yako? Ina maana heshima na uwepo wa Mungu utaondoka. Je, unaona viatu vyako vinapeperushwa? Ina maana ulinzi wa Mungu, nafasi, cheo chako kinaweza kuondoka, au ulinzi wako kuondoka wa kiroho na wa kimwili. Unaona kofia yako, ina maana utukufu wako utaondoka. Unaona meno yako yanaondoka, jua kibali kitaondoka na heshima itaondoka. Je, unaona nywele zako zinaondoka? Jua ufahamu wako utaondoka. Je, unaona unavuliwa nguo unabaki uchi? Ina maana uwepo wa Mungu. Unaona je, nguo inafunuka? Ina maana utaweza kupata aibu. Lakini mwisho kabisa, nane, unaona askari wengi wanakuokoa au wanakushambulia. Ukiona wanakuokoa, jua ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye ni Mwokozi. Soma kitabu cha Yohana 10:10. Lakini kama unaona wanakushambulia, jua ni upande wa maadui. Jua wamekuja kukushambulia, watakuja kwa njia moja. Lakini unaona, je, walipokushambulia wameweza kudhuru au umejificha, umewashinda au umewakimbia au wamekuogopa wakakimbia? Hayo yote yana maana kiroho. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.